Karibu tena. Muda wa kubadilisha noti ya shilingi 1,000 hautaongezwa. Hayo ni kwa mujibu wa gavana wa Benki Kuu Daktari Patrick Njoroge. Gavana Njoroge, ambaye alitangamana na wakazi wa maeneo tofauti huko Pwani, alisema tarehe ya mwisho kubadilisha noti ya shilingi 1,000 itasalia Oktoba 1, kama anavyoarifu Nick Gitonga.
Gavana wa Benki Kuu nchini Daktari Patrick Njoroge akitangamana na wakazi wa Kwale hasa kutoa uhamasisho kuhusiana na noti mpya na umuhimu wa kubadilisha noti ya shilingi 1,000 kabla ya Oktoba 1.
Security features nyingi sana hapa.
Lakini je, wakazi wa Kwale wanamfahamu Daktari Patrick Njoroge ni nani?
Sijai muona hata siku moja. Nafanya tu kusikia kwamba kuna mtu anaitwa Patrick Njoroge ambaye ni governor wa Benki Kuu ya Kenya.
Mara nyingi ni kwa screen, huwa namuona tu kwa screen akiletwa kwa runinga.
Na je, ni yapi maoni yao kumhusu?
Sana sana anakuwaga ameandikwa hapo hivi kwa hiyo pesa.
Huwa namsikia tu ni governor wa Benki Kuu ya Kenya, na yeye bila yeye pesa haitoki.
Daktari Njoroge akisema kuwa ameihari kutoka afisini ili kutangamana na wenye nchi.
Kwa sababu nimezunguka sana, bado wananiona, na hiyo ni kazi yangu.
Msafara wa Bahari FM na Benki Kuu nchini ikizuru maeneo ya Ukunda, Msambweni, Ramisi, Lungalunga na mpaka wa Kenya na Tanzania kuwahamasisha wakazi kuhusiana na noti mpya.
Na letu hii Bahari FM pamoja na Central Bank of Kenya ni kuhamasisha watu kuwa jamani, pesa munzieka nyumbani zimpitwa na wakati.
Na pia tumewaambia vile lazima wabadilishe zile noti za 1,000 zile za zamani.
Serikali ikishikilia kuwa haitaongeza muda wa kubadilisha noti ya 1,000 ambayo makata yake ni Oktoba 1.
Hatakuwa hata dakika moja. Tukifika Oktoba 1, ikiwa bado una pesa hizo za awali na ni elfu tu, noti zile za elfu za zamani, hiyo itakuwa makaratasi.
Kampeni hii ikitarajiwa kuendelezwa katika maeneo mengine kote nchini. Jukumu limesalia kwa wananchi kukumbatia noti mpya na kubadili noti 1,000 kwa wakati unaofaa, kwani huenda zisikuwe na maana kadri muda unavyoyoyoma. Nikigitonga, runinga ya Citizen, County ya Kwale.